6, 7, 8, 9, 10.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa kila aina ya ushirikiano ili kuendeleza marathon hii na nyingine ambazo zitafanyika hapa Zanzibar na matukio mengine mbalimbali ambayo yataisaidia kutoa fursa kwa vijana wetu kujiajiri na pia kuifanya Zanzibar kuwa kituo ya kivutio cha utalii. Leo tumekutana hapa, kila mmoja amekuja kwa namna yake. Sote ni mashahidi. Nchi yetu imejawa na eneo kubwa la bahari ambalo tukilitumia vizuri kwenye utalii tunaweza kuongoza kwa ukanda wa Afrika Mashariki katika utalii wa michezo ya baharini. Ni wazi kuwa katika eneo hili la utalii wa michezo hadi sasa wanajitahidi kufanya matukio makubwa ni watu wa mpira wa miguu. Hivyo natoa wito kwa wadau wengine mbalimbali kujitokeza kuendeleza michezo hapa nchini, ikiwemo hii ya marathon na michezo mingine ya bahari, ikiwemo kuogelea, mbio za pikipiki za baharini na maboti ili kuitangaza nchi yetu. Tamasha la kimataifa la filamu la Zanzibar, yani Zanzibar International Film Festival, na tamasha la Sauti ya Busara Zanzibar wamejitahidi kwa kiasi kikubwa katika eneo hili la utalii wa matukio ya kuondoa vipindi vya low season, ambao kwa sasa mwezi wa Februari 2025 umeonyesha kuwa na wageni wengi ambao watakuja kutembelea Zanzibar ili kuhudhuria tukio hilo la Sauti ya Busara. Vile vile nawapongeza Tigo Zantel Zanzibar International Marathon kwa kuifanya marathon hii kwenye mwezi huu wa Novemba kwa maksudi ili kuhakikisha mwezi huu unakuwa na matukio kama haya ya kimichezo ambayo yanavutia wageni wengi sana kutoka ukanda wa Afrika Mashariki, Ulaya na Asia. Tambua kuwa yapo matukio kadhaa ambayo yameandaliwa kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, kupitia Baraza la Michezo na taasisi binafsi, wakiwemo wamiliki wa hoteli za kitalii ambayo yapo katika ukanda wa bahari. Na wapongeza wote kwa juhudi hizi, na sasa nisitake taasisi za serikali kushirikiana na makampuni kuangalia ni kwa kiwango gani eneo hili la utalii wa michezo ya bahari itakavyoweza kuleta tija kwa taifa na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo na kupitia Wizara ya Utalii itaendelea kuweka mazingira bora ya michezo na utalii hapa Zanzibar, ikiwemo kujenga viwanja vya kisasa kila wilaya, lakini pia kuweka miundombinu rafiki ambayo itaiwezesha watalii wetu kufika katika maeneo husika, ili kutoa fursa kwa vijana wetu kuinua vipaji na kuendeleza michezo na kufanikisha shughuli za kiutalii hapa nchini kwetu. Serikali imefanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani, yani New Amaan Complex, na uwanja wa Gombani ili kuendelea na viwango vya kimataifa na kuweza kutumika katika michezo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Kadhalika, serikali imepanga kujenga uwanja mpya wa mpira ambao utatumika katika mashindano ya mpira wa miguu ya AFCON 2027. Wenzetu wa Zanzibar International Marathon walitaka nizungumze na mkurugenzi wa PBC pamoja na mwenyekiti wa Tigo Zantel waendelee kudhamini haya. Na mimi nielekeze hapa pamoja na mabenki mengine na taasisi nyingine zote zishirikiane na mashirika haya mwakani ama muda mwingine waendelee kutoa udhamini ili tuweze kupata jambo ambalo litatunufaisha sote kwa maslahi ya taifa letu.